Unajua watu wengi wanajisahaulisha, wanasahau kwamba mpira ni ufalme, sio? Umeelewa eh? Na siku zote mtoto hawezi akazaliwa tu akatoka tumboni, yani from postnatal akaanza kukimbia. Mambo yanaenda taratibu. Taifa Star ya miaka ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, sio? Umeelewa? Tunakwenda AFCON kutoka ile mwaka 80, hii ya pili ya 19 2019 tunakwenda. Mechi ya kwanza tulipigwa 2-0 na Senegali, unakumbuka? Tukapigwa mpira mwingi mno, yani mpaka unaona wa Senegali hawataki kutufunga, wanatudharau. Si umeelewa? Tukatoka tukaenda AFCON nyingine, tukamaliza na pointi ngapi? Pointi 3 chupu chupu, tuende 16 bora. Na hii nayo vile vile angalia, yani ukitaka kujua kwamba timu hii ni bora kuliko timu yoyote, timu ya taifa yoyote, angalia the way Nigeria walivyocheza na Tanzania, afu angalia Nigeria alivyokutana na Tunisia, ndio utajua kwamba timu ya taifa bora na tuna wachezaji bora. Si umeelewa? Umeangalia mechi ya Nigeria na Tanzania, aliyokuwa anaomba mpira uishe ni nani? Ni matumizi ya nafasi. Umeelewa? Kevin John ameshindwa kuslide kwenda kutumbukiza mpira wavuni. Baka ameshindwa kujibendi zaidi, mpira ukafanya nini? Ukapaa. Ina maana nafasi tatu za wazi tumezikosa. Nigeria anaomba mpira uishe na kikosi chake chote kiko uwanjani. Lakini nenda kaangalia Tunisia na nani? Na Nigeria. Mpaka dakika ya 60 Tunisia kashachezea chuma ngapi? Chuma tatu. Tanzania tulicheza vile. Tunisia yeye yani unaona kabisa amezidiwa kila idara. Dakika 60. Wamekuja kufufuka dakika 10 za mwisho. Ndio anapata goli ngapi? Tena baada ya Nigeria kudharau kwamba tushapiga goli tatu hawezi kufanya lolote. Ndio Nigeria anafungwa goli ngapi? Goli 2, mechi imeisha na 3-2. Si umeelewa? Alafu nenda kaangalie, sawa? Nenda kaangalie Nigeria na nani? Utaangalia Nigeria na Uganda, utaona mechi itakuwaje.
Watu wanakuangalia hapo nyuma.
Umeelewa?
Tusikie hesabu.
Yaani kikubwa ni mwalimu wetu tu. Kama atapanga karata zake vizuri, Tanzania bado tuna nafasi ya kufuzu.
Hesabu zikoje mpaka sasa?
Umeelewa? Yaani hesabu ziko hivi. Sisi tunamng'ang'ania Tunisia. Kama wachezaji wataenda na morali na vitu vitatu tunavyovizungumza kwenye mpira kila siku. Commitment, space na time. Si umeelewa? Yaani mpira sasa hivi hamuhitaji Mbappe, hamuhitaji Neymar, hamuhitaji si Ronaldinho wala hamuhitaji nani. Mpira unahitaji vitu vitatu. Mpira unahitaji commitment, ndio jambo la kwanza kwenye mpira. Mtu anatakiwa ajitume, amwage jasho. Si umeelewa? Sasa hivi ukimwaga jasho hata Mbappe yupo hapa, achezi mpira. Nakupa mfano mmoja. Tanzania huwa tunapotea mechi hizi za kawaida, yani mechi ambayo sisi tunaiona hii tunashinda, ndio Tanzania tunafungwa. Lakini mechi ile ambayo iko tight, tunacheza na timu kubwa na wachezaji wakubwa, Tanzania inaonekana ni timu ambayo inafanya nini? Umeelewa? Timu inaonekana inafanya nini? Inacheza kwa sababu gani? Kwa sababu ya commitment. Muangalie ukabaji aliokuwa anakaba Baka wakati anamkaba Victor Osimhen. Si umeelewa? Alafu muangalie ukabaji wa Baka alipokuwa anamkaba yule namba 9 wa nani? Namba 9 wa Uganda. Yupi mkubwa? Umeelewa? Angalia ukabaji aliokuwa anamkaba Victor Osimhen. Kakosa hata nafasi mpaka anafanywa sabu. Na alikasirika. Lakini wachezaji wa Uganda wajua hii ni klasi yetu, tunawamudu, tunawafanya nini? Tunawaweza. Si umeelewa? Ndipo hapo tatizo linatokea kwa sababu tunafanya nini? Tunajiamini. Lakini mechi na Nigeria wachezaji walicheza, walimwaga jasho lao na walikuwa na umakini mkubwa. Kwa hiyo umakini ule kama utakuwepo mechi na Tunisia, nina uhakika kabisa timu inaenda kufanya nini? Inaenda kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo kama tukiwa na commitment nzuri, tukautumia muda vizuri, lazima tujue what time tunatakiwa tukabe, what time tunatakiwa tufanye nini? Tu defense, what time tunatakiwa tuchezee mpira. Tutengeneze nafasi, tuzuie nafasi mpinzani asizitumie, na vile vile tuwe na matumizi mazuri ya nafasi. Tanzania tunafuzu hii game kwa sababu na uhakika Uganda na nani wale? Kajitahidi Uganda anaweza akapata sare na Nigeria, na Nigeria tayari ameshafanya nini? Ameshafuzu. Yeye ana pointi 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Nigeria akitoa sare, sisi tukimfunga Tunisia, sisi tumekwenda.
Msimamo wa kundi mpaka sasa.
Msimamo wa kundi anaongoza Nigeria, wa pili Tunisia. Tanzania na Uganda wote watatu Tanzania, kwa sababu Uganda yeye kafungwa goli 3 na nani? Na Tunisia. Si umeelewa? Kwa hiyo msimamo ndio uko hivyo. Kwa hiyo uwezo wa kufuzu mpaka mechi ya mwisho tunao, na tunaweza tukafanya maajabu na tukaishangaza dunia.
Ndio tunacheza na huyo Tunisia aliyemkanda Uganda goli 3.
Kikubwa mwalimu tu atumie wachezaji ambao watatupa good commitment, na good commitment haitolewi na mchezaji ambaye umri wake ushapita.
Tunao
Tunao hao wachezaji. Una Abraham Morris, una kina Edinado, una kina Suleiman Mwalimu, wachezaji kina Kibu Dennis, Wachezaji ambao umri wao unahitaji kwenda mbele.
Hawakuanzishwa wale.
Umeelewa? Lakini wachezaji ambao tayari washapata mafanikio wamekwenda Ulaya, mfano Kevin John. Kevin John analinda miguu yake. Ile sliding kama ange slide ile kwa mchezaji mwenye uhitaji ile ni goli. Lakini kaangalia chuma naona hapa nitaweza nikafanya nini? Nikaumia. Kwa nini? Tayari yuko Sweden. Wale kina Mombo wote tayari wako Ulaya wanafanya nini? Wanacheza. Hao waliokuwepo hapa ndani wanahitaji watoke. Leo mtu kama Suleiman Mwalimu ameenda mpaka kombe la dunia, karudi Tanzania. Tafsiri yake anataka aonekane yuko kwa mkopo ili Wydad wamuone wamrudishe tena. Lazima atakuwa na uhitaji. Kwa hiyo commitment yake itakuwa ya hali ya juu. Lakini mtu kama Msuva, mtu kama Samata tayari wameshafanya nini? Wamemaliza. Kwa hiyo walitakiwa wale wakipewa dakika labda dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, weka watoto sasa waende wakaipambanie nini timu. Mimi na uhakika ile mechi ya juzi kama Abraham Morris, umeelewa, unamtumia dakika 30 za mwisho lazima atakupa kitu. Kwa mfano ile nafasi aliyoipata yule Momba, umeelewa? Angaliipata yule Momba, ile ilikuwa ni goli. Kwa mtu ambaye ana good commitment, ile ni goli, anaruka anafanya nini? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho, wachezaji wenye uhitaji ndio wanatakiwa wacheze hii mechi ya nini ya Tunisia. Lakini wale wachezaji ambao wameshamaliza hawapaswi kucheza hii mechi. Kama kuingia waingie baadaye wakati timu tayari ishafanya nini? Ishapata matokeo.
Kuna tetesi ambazo nimeona comment za mashabiki wengi tofauti tofauti, watu wanasema kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje. Wengine wanaenda mbali kwamba labda mwalimu ana ubaguzi kwenye wachezaji. Unaliona hilo lipo kwamba ni kweli Gamondi anachagua baadhi ya wachezaji wa timu fulani fulani?
Huko sasa huwezi ukazungumzia hivyo vitu. Unajua sisi Waislamu kuzungumzia dhana ni vitu ambavyo havistahili. Sawa eh?
Umesema?
Zana sisi hatuhitaji. Si umeelewa eh? Hizo ni zana za watu, especially kuna baadhi ya mashabiki watu walikuwa wanahoji labda mwalimu ana ugomvi na wachezaji wa Simba kwa sababu kama mechi ya juzi hakuna hata mchezaji wa Simba mmoja alofanya nini alotumika.
Hakuna hata mmoja.
Kinadharia hakuna hata mmoja alotumika.
Kwa dakika 90 nzima.
Hakucheza mchezaji wote wa Simba. Dakika 90 ndio kwa mara ya kwanza Tanzania inaweka historia. Yaani Tanzania inaweka historia na hata Simba wameweka historia. Kwa mara ya kwanza mchezaji wa Simba hajatumika dakika 90 tangu Tanzania ianze.
Kuna ule mzee pale anajiuliza. Kuna ule mzee pale anajiuliza tunapiga hesabu kweli dakika 90 nzima?
Dakika 90 nani nitajie sasa?
Ndio najaribu kukumbuka.
Wachezaji wa Simba wote hakuna hata mchezaji mmoja aliotumika ndani ya dakika 90.
Kibu hakucheza.
Wewe hiyo ulikuwa unaijua? Hakucheza Kibu. Yaani ndio kwa mara ya kwanza tangu Tanzania timu ya taifa iumbwe, mchezaji wa Simba hajacheza hata dakika moja. Dakika 90 zimeisha na za nyongeza, mchezaji wa Simba hajahusishwa kwenye mechi. Si umeelewa? Si umeelewa?
Ndio, nakuelewa.
Hakuna, kwa sababu sababu ilifanyika nani? Mombwa kaingia Samata, umeelewa? Hakuna mchezaji yoyote wa Simba alofanya aloingia. Sasa ile inatuletea nini? Migongano. Wote tunatakiwa tuwe kitu hichi, kitu kimoja. Wote tuwe mashabiki wa timu ya taifa. Acheze mchezaji wa Simba, acheze mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Azam, mchezaji wa Kagera. Tunachoangalia sisi ni timu ya taifa. Tukiwa na slogan hiyo tutafanikiwa. Lakini haya mambo ya kuanza fulani hajacheza, fulani hajacheza itatuletea shida. Kikubwa ni kumshauri mwalimu. Kama kuna uwezekano basi fulani afanye nini, atumike. Mimi mbona nimemtaja hapa Edinado. Kwa nini Edinado bado anahitaji chachu ya mafanikio? Anataka aonekane, lazima apambane. Sasa ukimchukulia kwa sababu ni kidogodogo, ile mijitu ya Uganda ni mikubwa, ukasema huyu hawezi kucheza. Kaka, kile kimesi kwani kina futi ngapi?
Kidogo sana mimi.
Messi ana futi ngapi? Lakini Kolibali lile si lina futi karibuni 6, lakini hawezi kumkaba Messi. Umeona shughuli yake? Ndio sasa na aka Kamolisi Abraham kale kaidi Nado. Ukiviangalia kama vitoto, lakini uwezo wao ni mkubwa. Ndio maana leo nalikuta lile bulldozer lilikuwa linapita linakandamiza, likiwa linatembea linatembea kama gari, kuna gia zinafanya nini? Zinachomekwa lile, ndio linaanza kushindilia. Ndio sasa na wale wachezaji. Kwa mwalimu awe na matumizi sahihi, matumizi mazuri ya nini ya wachezaji. Kama ana chuki basi asimalize nao wachezaji.
Bwana, kabla sijaondoka nilifika station kukutafuta nikaambiwa bwana mtafute msemaji wa mainfluencer wote Tanzania. Na kwa hiyo taasisi yenu ya mainfluencer, wewe ndio msemaji bwana GB64. Tumeziona tuhuma anazotuhumiwa bwana Meja. Na nimeona pale Jimmy Kindoki yeye ameandika kabisa kwamba ijulikane wazi Meja si shabiki wa Yanga, hajawahi kuwa na hata kuja kuwa, na akaorodhesha pale umoja ambao umeanzishwa, umoja batili, akaweka pale miamala ambayo imelipiwa, upigaji na nini. Lakini mimi kutaka kujua nikaambiwa bwana mtafute msemaji wa mainfluencer, yeye ndio ana la kuzungumza zaidi. Bwana GB64 msemaji.
Unajua usichokijua kama usiku wa nini? Usiku wa giza. Si umeelewa? Usichokijua kama usiku wa giza. Kwa mtu mwenye akili Hivi unaweza ukamsikiliza mtu aliyekuwa Marekani, wewe uko Tanzania. Umeelewa? Yaani mtu yuko Marekani, anayajuaje mambo ya Tanzania? Tafsiri yake kuna vitu anatumiwa, sasa wanaomtumia wamtumii taarifa sahihi. Na swala la Meja ukimwita msaliti eti kwa sababu alikuwa Simba. Kwani yeye Jimmy Kindoki wakati zinachezwa mechi za Simba zile za zamani na kina Pasi Milioni, sasa alikuwa anakaa upande wa Simba? Nani asiyejua kwamba Jimmy Kindoki yule na Privadinho wote wale ni Simba? Mbona wako Yanga wanafanya kazi?
Jimmy Kindoki huyu
Wote wale wamevaa jezi za Simba na picha zipo. Kwani wewe picha ya Privadinho hujaiona? Sipo, kavaa jezi za Simba. Eh? Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu mapenzi yake. Tena inawezekana Meja akawa mshabiki bora wa Yanga kuliko Jimmy Kindoki au yule Privadinho. Umeelewa? Wale wameenda kule kwa ajili ya kazi, wameenda kuajiliwa. Ina maana wamepelekwa Yanga na pesa, lakini yeye Meja ameenda kwa mapenzi yake. Meja kaajiliwa Yanga.
hajaajiriwa
Ulitangaziwa kapewa shilingi ngapi kwenda Yanga? Kwa amekwenda kwa mapenzi yake, kaona huku sipati furaha, mwenyewe anakuambia mimi nataka furaha. Kaona Simba hakuna furaha, kaamua ende Yanga kwenye furaha. Si umeelewa? Haya masuala mengine wanaosingizia kwamba siku kuna hela kazulumu milioni 20. Milioni 20 kakabidhiwa Ally Kamwe. Tena wakupaswa kupewa milioni 20, ilitakiwa iwe zawadi ya mtu aliyefanya nini, aliyechukua lile kombe. Na kwani ile mechi kafungwa nani?
za kwenye dabi ya mashabiki, kwenye dabi ya mashabiki
Sikafungwa Simba, sikafungwa Yanga. Goli 2-0. Maana yake milioni 20 alitakiwa apewe Simba peke yake, si ndio? Sema kwa sababu ya kuimarisha umoja wetu. Ndio watu wakamuomba bosi, bwana na hawa wape, ndio akapewa. Walipopewa akakabidhiwa msemaji wao Ally Kamwe. Ally Kamwe akawakabidhi nani? Akawakabidhi Godi Yanga pamoja na nani? Na Baba Yanga. Ndio alienda kugawa hela. Haya, Meja kahusika nani? Meja mwenyewe kapewa 200,000
kwenye milioni 20.
kwenye milioni 20. Hela imegawanywa kwa watu ambao ndio waliosimamia ugawaji, sio Meja. Yeye kaamua tu kumchafua Meja kwa sababu ana maslahi yake au ana matatizo yake na nani? Na Meja behind the scene. Sisi hatujui, lakini kiuhalisia Meja hahusiki kwenye swala nini? Swala la ugawaji wa pesa. Pesa waliogawa ni Godi Yanga pamoja na Baba Yanga ambao ni viongozi wa mainfluencer wa Yanga, ndio waliogawa ile hela. Na wala umoja wetu hahusiki. Wewe umesikia mtu wa Simba kalalamika anadai hela, anadai hela? Simba si tumegaiwa milioni 20, tumegawana kimya mpaka sasa hivi. Tuna uweredi. Si umeelewa? Kwa hiyo hii ni kwao, wasiuchafue umoja wetu, na ndio maana unaona mimi sometimes naongea watu wanasema nawatetea watu wa Yanga. Sio watetea watu wa Yanga, mimi natetea umoja wetu. Kuna watu wametengenezwa kutaka kuua huu umoja.
Lakini wakati haya yanajiri, nyuma yake mlisoma Albadili nyinyi, watu wanasema huenda tayari labda ndio matokeo yake ndio haya,
Albadili haiendani na nini na umoja wetu. Umeelewa? Huu ni umoja wa mainfluencer wote Tanzania, na ndio mimi msemaji wao. Yaani Christina Mwagala, Ahmed Ally, Ally Kamwe, yaani wasemaji wote. Ukishakuwa unaitwa influencer, wewe tayari unaingia kwenye mdomo wa nani? Wa GB64. Mimi ndio msemaji mkuu. Si umeelewa?
ndio maana tukakufuata.
Kwa hiyo unaona nawasemea Yanga, nawasemea Simba. Yaani penye tatizo kwenye umoja lazima nifanye nini? Niliongelee. Si umeelewa? Kwa hiyo hili swala la Albadili ile ni swala la Simba. Kwa hiyo kama Yanga wanaathirika, lakini kama kweli mbona alivyopigwa Albadili, hebu ngoja tuunganishe doti. Albadili imepigwa, Yanga kafa mbili. Na jana nao kafa mbili.
Mbili za kwanza unazungumzia mbili zipi?
Si mbili za mashabiki zile
Na hizi mbili zingine unazozitaja
za jana Simba Queens, Yanga kachezea chuma mbili. Alafu migongano haishi, wanavutana wenyewe kwa inawezekana kweli.
toka Albadili.
Tangu Albadili ipigwe. Umeelewa eh? Tangu Albadili ipigwe kweli inawezekana.
Sasa kufungwa kwa Yanga Princess jana na ushindi wa dabi ya mashabiki ya Simba kuna sheria nini mwaka huu?
Walitufunga mara sita, zishapungua. Tushapunguza hizi. Sisi tunachoangalia logo. Kwani unapozungumzia Simba unazungumzia nini? Mnyama aliyekuwa Mikumi au tunazungumzia logo ya Simba?
Rogo ya Simba
Iliyofungwa ni logo ya Simba. Kwani wale watoto wa jana wale wa kike walivaa logo gani?
hiyo hiyo.
Na wale mashabiki walivaa logo gani? Tena mbaya zaidi walikuwa mpaka traki za Yanga wameingia pale, yani utafikiri kina Baka au kina Cannavaro au nani wamevaa matraki yao. Kwa hiyo sisi tunachoangalia logo ya Yanga, tukikuta sehemu yoyote sisi tunaipiga. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo bado kaka zao, lakini tushawapiga tayari mara hizi mara mbili. Sisi tunachoangalia logo. Hata wewe ukivaa logo sasa hivi ukitaka ngumi ningekupiga mimi na hesabu nimempiga mtu wa Yanga. Eh, si logo.
Sasa
Kwani timu ni nini? Ah, wadhamini wote wanafuata nini? Sasa kama mbona ukifungwa unakataa?
mnakwenda kwenye dabi ya Kariakoo, labda golini ndio ipo Hussein Abeli hapo.
Wapi? Haina shida.
Yanga walishacheza na Hussein Abeli wakati wako nini? Yuko prison. Yanga mpaka walimwaga machozi. Yanga na KMC, golikipa ni Hussein Abeli. Abeli yuko golini. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Tanzania tuna magolikipa bora isipokuwa hatuwaamini. Na sio kama hatuwaamini tu hivi hivi, sometimes na magolikipa yetu nao footwork zao magolikipa wa Tanzania zinakuwa sio nzuri. Shida ndio inakuwa iko hapo. Kwa sababu mpira wa sasa hivi lazima ufanye nini? Sweeping. Umemwona yule golikipa wa jana yule wa kike wa Simba kama Kamara. Yaani mpira ukitoka nje ya 18 tayari ameshafanya. Ndio magolikipa wa sasa wanatakiwa wawe masweepers.
Tukushukuru Bwana Jibisi.
Asante sana.